Mwanangu nakushtua kabisa hivi hivi.
Ah, tatizo mimi nilikuwa sijakuona.
Eh.
Eh, afu si unajua tena washikaji kule wengi.
Ah. Kama mwanangu nakushtua hivi hivi. Na kwa jao mwanangu. Oya wi, hiyo ratiba shule yote unaielewa?
Sijakuona. Ah, shughuli yote naijua eh.
Eh. Ah?
Sasa mimi si mwanakamati pale.
Oya.
Eh.
Wao ujue nazisikia stori zake juu juu, ujue pambe. Nasikia biriani na nyama kavu.
Yeah, vitu vingi vipo pale kwa sababu si unamjua wote kidogo hela anazo.
Ah?
Eh.
Bwana, ujue kama najiona mwanangu, kama najiona kwenye vibe hilo, kama najiona kula aleki.
Ah.
Ah, kula aleki, shughuli itakuwa maana sana hiyo.
Mm.
Nasikia nini huyo sare white white hiyo.
Eh, umo kodi ni white. Kodi umo white. Kwa watu wote wanaokuja pale itabidi wapige white.
Na deki na mimi white white sinazo. Mimi nina shati white, na fulana white, na form 6 white, na manga white, na suruali, na pensi, na jeans.
Ah.
Eh, na viatu na Air Force, na Jordani, na lava.
White.
White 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 white. Kitu white.
Ah.
Ulaleki. Na hiyo ngoma nasikia siku tatu hiyo.
Hiyo siku tatu.
Kwa tutachoka. Ah, tutachoka kweli mwanangu.
Siku tatu. Alafu sisi wanaenda Tanga.
Eh?
Mm.
Eh bwana eh.
Ile Tanga hiyo.
Kwa hiyo safari hiyo shughuli inaanzia hapa Tanga siku tatu.
Eh, hiyo Tanga. Siku tatu.
Ah, kulaleki watu tutachoka sana, tutachoka.
Mm.
Yaani katika shughuli ambazo zitakuja zitakumbukwa, shughuli ya wote itakumbukwa.
Ah, kwa sababu ile kama tu wanakamati tumekusanyika tupo wengi.
Itakumbukwa. Eh. Ndio.
Pale kuna Pongwa, pale kuna Rasta, kuna Komusa.
Eh. Eh.
Yaani hela ipo ya kutosha, ndio maana kidogo hapo imebidi watu waende Tanga kabisa. Mm.
Oh. Ah. Hiyo haina shida, hiyo haina shida.
Mm.
Ah, bwana tutaenjoy sana sana.
Sema si kadi wametoa kadi.
Kadi mimi nazungumzia kadi sasa hapa. We mwanangu upo mwanakamati, bwana harusi familia. Udugu. Ah, bwana harusi familia tena udugu wangu mwenyewe. Udugu mwe.
Ah, kuna magari.
Hapo nimeenda mwanangu. Magari si hapo? Hapo tunaenda, hapo tunaenda.
Mm, magari hapo.
De.
Sema mimi nitatoka na private.
Tunaweka kishoka. Safi kabisa hiyo. Sasa hiyo ndio inaitwa kujibrand. Hiyo tunajibrand. Ulale kitu kishuka hapo mzee ndio ta wande wanaingia.
Ah.
Wande wanaingia.
Ah, yaani ile mimi natoka
Hiyo tunaenda mziki mkubwa, mziki mkubwa. Udade Kimolo Sound anahusika pale kwenye mkoko. Fya! Kishoka. Safi kabisa mwanangu. Safi kabisa. Hapo tia na tinted. Ulale watu tunavunja kishoka wanaambiwa hiyo pa Kigamboni Tanga.
kwa yaani wewe unatoka na nani hapa?
Eh?
Wewe unatoka na nani?
Tunaenda na gari private.
Ah, ile gari imejaa ile.
Wewe unatoka na gari gani?
CIST.
Kwani wanaenda watu wangapi?
Si tupo kama wanne.
Sasa wanne.
Eh.
Wanne mbona bado tunatosha?
Ah, mimi si nipo na mama mtu.
Eh, alafu
Kuna Kevo na Visi.
na mwingine nani?
Basi.
Hii wanne, we dereva unakaa kwenye siti yako, mama mtu anakaa hapa, wale wawili nyuma kuna kwa bado na nafasi ya watu wengine, hapo ndo natulia mimi sasa. Wande watu naingia. Wande watu naingia.
Ah, sasa hapo utakaa wapi sasa hapo?
Si nyuma. Nyuma wanakaa watu wanne.
Nyuma unakaa.
Nyuma wanakaa watu wanne, na hiyo watu wanne wenyewe inategemea nani na nani. Ila kwa jinsi alivyo, kwa sababu Kevo, umeona Kevo hata kusema watu wote wakae kwenye siti, alafu yaambiwa aje akae anapata nafasi. Ah, hapo wewe tunatosha kwa kweli, mimi nakwambia tunatosha.
Ah, sasa pale unatoshaje pale? Sasa unakaa wapi pale?
Au basi mimi nakaa nani kwenye boneti.
Ah, kwenye bone. Ah, yaani wewe usichoelewa nanga kutoka na wewe changamoto. Yaani changamoto sana kutoka na wewe.
Yaani changamoto kivipi hapa?
Ah, mimi sitoki na wewe bwana. Wewe tatizo mwanangu ukilewaga wewe unakuwaga miausho. Ah, unalewa sana. Wewe unakumbuka ile shughuli ile? Nimekuambia kabisa nina kadi dabo tuingie. Tuliingia tu vizuri ila baada ya kulewa umekuja kunifanyia mimi fujo kisa chakula. Maana yake nini? Sasa ila haitakiwi jirudie tena mwanangu.
Ah, hiyo sasa haijitokei tena. Sasa hiyo si moja tu mzee wangu, mistake zipo, mistake kwenye maisha zipo.
Ah. Changamoto yako wewe ndio hivyo, yani unalewa afu mloo. Yaani mlevi afu mloo. Eh, afu unajua kule mbali kule Tanga. Sasa wewe uende kuleta fujo mkoani unafikiri itakuwaje?
Basi sinywi pombe na kunywa juisi. Nakunywa.
Unywe juisi? Kwani wewe kule Kibamba ulifanyaje? Wewe si ulionekana na kopo la juisi ila baadaye umeanza kuleta fujo. Ilikuwaje? Wewe ulimixi.
Mimi sinakuwa na wewe hivi Beneti, bene bene nakuwa na wewe.
Ah, Nanga wewe uaminiki, wewe uaminiki. Eh. Na mimi kule wamenipa onyo ujue. Wewe usilete huko rafiki zako labda wauni wauni na nini na nini na nini. Wewe sio muuni sawa, ila wewe ukilewa. Afu kwenye masuala ya chakula, we Nanga mwanangu. Sema tutaangalia shughuli nyingine ya kukupeleka. Na tatizo wewe mlevi afu mloo. Shughuli ipo lakini